Online TV.
Dar es Salaam vipi nitakuwa hapa Dar es Salaam? Haiwezekani.
Dar es Salaam ndio inaonekana kwako unacheza sana kwa sababu asilimia kubwa tukiangalia
Mimi mwenyekiti niko Dar es Salaam. Na mwenyekiti yoyote wa vyama vya nchi hii yuko Dar es Salaam.
Mikutano ya kichama hamfanyi.
Mwenyekiti wa CCM yuko wapi? Mwenyekiti wa CCM si yuko Dar es Salaam hii? Sasa wewe unaniuliza mimi, kwa nini unaniuliza?
Mikutano ya kichama hamfanyi.
Mikutano sio lazima.
Mikutano ya hadhara msharuhusiwa na serikali lakini hamfanyi.
Mikutano hatufanyi kwa sababu ya pesa. Mikutano inafanyika bure.
Pesa wape nani sasa? Hao wa CCM pesa wanapewa nani?
Mikutano inafanyika bure, haifanyiki.
Hao wa CCM hela wanapewa na nani?
Pesa wanachukua wao, si wamekalia kila kitu. Kila kitu wamekalia CCM.
Kwa hiyo kama hamna,
Hazina wamekalia CCM. Kodi wamekalia CCM. Kila kitu wamekalia CCM. Ni CCM ndio ya kulaumu.
mmepewa nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara kama chama cha CHAUMA, kwa nini hamfanyi mikutano ya hadhara?
Yes, sisi hatufanyi mikutano ya hadhara kwa sababu uwezo wetu wa kuzunguka nchi nzima hautoshi.
Kama uwezo hautoshi, mnadhani kwa uchaguzi wa serikali ya mitaa mnaenda kuwaambia nini wananchi?
Tunafanya mikutano ya hadhara. Wananchi wanaelewa kabisa.
Wananchi wapi ambao wanaelewa mheshimiwa?
Wataelewa.
Hatuoni
Kwani wananchi wameandikiwa wapi kwamba hawa watu lazima wapite wafanye mikutano ya hadhara? Hakuna walichoandikiwa hicho hivyo. Hakuna kanuni inayosema hivyo. Isipokuwa wananchi wanaelewa kwamba hawa watu bwana watakuja huku mikoani. Ukifikia wakati, sio kila wakati sisi tuzunguke tu, kwani imekuwa ni kuna kufanya sherehe huko? Ni kuzunguka.
Hao wenzako ambao wanazunguka maana yake hawafanyi kazi.
Wanazunguka, wanapata hela, wanazo pesa. Kama nani? Tuambie, kama chama cha upinzani kipi?
Chama cha upinzani Chadema tumeona wakizunguka wakifanya.
Chadema sawa. Chadema wamepata hela ambazo wao zilikuwa ni haki yao wakapewa na serikali.
KM Online TV.
Ni kweli sisi tumeitwa Dodoma kule, tumekwenda kwenye uzinduzi wa tangazo la mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Tumehudhuria pale, tulikuwa na Waziri Mchengerwa na baadhi ya vyama vya siasa vilikuweko, kama kimoja au viwili havikuonekana kama kina uwakilishi, lakini karibu tulikuweko pale wengi tu. Sasa tumemsikia waziri amezungumza na baadhi ya wajumbe wamezungumza maneno yao pale. Tumeona ni kwamba ni maneno ya sawasawa kama ilivyo kawaida siku zote. Chama cha Mapinduzi kinapoitisha mikutano yake kinazungumza tu kwamba maneno yote yanakuwa ni maneno ya Kiswahili mazuri tu, lakini matokeo yake ndio huwa yanashangaza. Matokeo yake huwa yanashangaza. Kwa hiyo sisi tumekwenda pale kwa sababu ya rais wetu ambaye ni Mama Samia, na yeye alishakazana akisema kwamba uchaguzi utakuwa haki na utakuwa uhuru na wa haki. Na sisi haya maneno ya uhuru na haki tumeyasikia tangu mwaka 61. Wewe ulikuwa hujawepo mpaka katika nchi hii, ulikuwa bado wala hujulikani utazaliwa lini, lakini ndio umeshakuja na wewe unasikia kila siku. Alikuwa akisemwa na Kikwete, alikuwa akisemwa na Mkapa, yamesemwa na Magufuli, yamesemwa na kila mtu wa CCM amesema. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, CCM tu ndio iliyoshika madaraka nchi hii, lakini matokeo yake yanakuwa sio kweli. Matokeo yake ni hadaa, hayasemi yatimie ya kweli, mambo ya kweli hayasemeki. Ila tunaambiwa kwenye mikutano kwamba utakuwa uhuru na wa haki, lakini kwa sababu uchaguzi wote wanaoshikilia wao, wao ndio wanaoamua nani anashinda. Na juzi tumepata taarifa nzuri kutoka kwa yule kijana nani huyu Nape Nnauye. Kumbe hawa wana watu wao kule wanaohesabu zile kura. Sasa si tulikuwa hatuna habari, kumbe wao wanamtegemea yule mtu anahesabu zile kura. Sasa sisi mpaka hivi sasa tumekwenda kupata yale maelezo, lakini hatuamini kama itakuwa sawa. Katiba mpya tu ni katiba mpya, ni kutaka kuwa na katiba mpya Sababu hii katiba ni katiba ya CCM. Sawa. Na wewe umeikuta, wewe si kijana mdogo wa juzi juzi, umeikuta hii katiba ya CCM ambayo haitufai. Na unaona wenyewe kila saa ukiwaambia katiba mpya hawakubali. Kwa nini unakataa? Na hii nchi sio mali yako, wala wewe hujanunua popote, au sijui umepigania wapi. Hii nchi imepatikana kwa mazungumzo tu. Na sisi tunaleta mazungumzo kwamba hapana, tufanyeni katiba nyingine ambayo itatuchanganya wote wa Tanzania, alafu tutafanya maamuzi. Tulikwenda bungeni pale kwa ajili ya katiba mpya. Katiba hiyo ambayo tuliita kwamba katiba inayopendekezwa. Watu walioharibu ile katiba ni CCM, ndio walikataa, kwa sababu wao waliona kwamba labda jinsi walikwishazoea ni kwamba maslahi yao yataondoka. Sasa hii katiba hii ya sasa hivi hii tulionayo haitufai, ni katiba ya chama kimoja, na sisi tumeshaingia katika vyama vingi. Kwa nini tuendelee kuwa na katiba ya chama kimoja? Katiba ambayo inakupa rais mamlaka ya kuchagua wewe kuanzia majaji, sawa, mwenyekiti wa tume na wajumbe wake wote unaochagua wewe, wote wote, usalama wa taifa unaochagua wewe, kila kitu unachagua wewe. Sasa huo uchaguzi ndio upi? Ndio nchi gani hiyo? Na nchi hii ni nchi ya vyama vingi, inatakiwa tuchague wote, tuwe na sauti katika ile tume. Kwa mfano hii tumetoka Dodoma juzi, unaona pale ni wao watupu wamekaa kule kwenye ile meza kuu, wanatueleza walivyopanga. Tunataka uchaguzi hivi, tunataka sisi pale ni watu wa kusikiliza tu wanavyotaka wao. Kwani vipi ninyi, mbona hata aibu hawaoni? Tangu mwaka wa 61 wao ndio wanaozungumza tu. Tangu mwaka wa 61 wao ndio wamekaa wameshikilia madaraka tu. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri it is now time kwamba hawa watu tutengeneze katiba mpya ambayo itatuchanganya sisi sote, tuwe na sauti kwenye ile katiba, tuweze kuamua mambo yote ya nchi yetu hii. Sio hii katiba sasa hivi ambayo baadhi yao wanaunga mkono ni watu ambao wanataka maslahi tu kule CCM. Watu wenye maslahi yao, walimu wakina Kabudi, watu wengine wengine hawa ni watu wanaotafuta maslahi yao tu, hawana lolote zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ili sisi tuendeshe mambo yetu ya nchi hii kwa salama na amani, tufanye uchaguzi, tufanye katiba mpya. Katiba ni mpya tu. Mimi nilitoa pendekezo hapa, nikawaambia jamani, hii katiba haifai, na kama tumeshaona wote kwamba haifai, basi tufanyeni katiba mpya. Watu wa CCM wana mazungumzo mengi tu, wanazungumza wanasema katiba itavunjwa na nini, lakini mimi nikawaambia tumpe rais extension of time, tuongezee muda, twendeni bungeni, tukitoka bungeni tuwe tumeshaamua kwamba tunazidisha muda, tumzidishie rais muda, alafu tukirudi tuwe tufanye tu uchaguzi sasa. Watu wa CCM baadhi yao wawili watatu ambao wanaonekana labda wao ndio wenye taaluma wanakataa, wanasema hii itavunja katiba. Kwani katiba ya nchi hii haijavunjwa? Mbona inavunjwa mara chungu mzima hii? Magufuli kaja kaivunja, Rais Samia ndo kaja kasema hii rudishia watu wafanye haki yao ya kufanya uchaguzi, ya kuchagua nani, kufanya mikutano ya kampeni, sio? Sasa hivi tunaonekana ametusaidia rais. Sasa rais amesaidia nini? Na hii ni haki ya wananchi, ni haki ya wananchi kwenye katiba, kwenye constitution, kwenye wakati wa kuanzisha vyama vingi, wananchi wanatakiwa wakishakuwa na chama wafanye mambo yao, wafanye uchaguzi, wafanye mikutano yao ya hadhara popote pale, wafanye maandamano popote pale. Lakini alikuja mtu mmoja anafanya mwamba marehemu amweke kupema, amweke mahali pake anapostahili, akafuta, na Watanzania wote wakakaa kimya. Tukakaa kimya, tunangoja itakapotokea. Sasa ndio bahati kakuja rais mpya, yeye kaona kwamba akiendelea na mambo yale yale itakuwa sio sawa. Kaja kaondoa lile zuio, akasema hili zuio mbona liko kwenye katiba? Hii hali iko kwenye katiba, sio kama kitu ametoa yeye, hapana, ni katiba. Tuwarudishie watu haki yao wafanye mikutano ya hadhara.
Ndio leo tunafanya mikutano na hiyo imekuwa na maneno chungu mzima, tunasemwa oh, rais amefanya hivi na hivi. Sasa tunashindwa kuelewa, hawa watu wanaelewa au hawaelewi? Maneno ya rais, na yeye pia anaweza kuongea vitu vyake vingine akawa anakosea, sio kwa sababu yule ni mtu tu. Tuende shuleni kufanya nini? Kwa ajili ya nini? Wananchi wote waende wakasome, wasome nini? Katiba inafanywa na watu wenye maarifa na wenye taaluma wanaofahamu, na hawa watu wanawafuata viongozi wao. Viongozi wamekishaamua kwamba hapana, tufanyeni katiba nyingine. Hii katiba tulionayo ni ya zamani, tena ya chama kimoja. Sasa ukija ukituambia sisi tu kwanza tupate elimu, elimu ipi tupate? Maana hata Zanzibar hawakupata hiyo elimu. Kuna mahali ilitolewa elimu? Hakuna elimu yoyote inatolewa. Hata Kenya hawakutoa hiyo elimu. Hata Uganda hakuna elimu iliyotolewa. Ni mambo ya mtu anaposema, anasema na mawazo yake alionayo. Lakini mimi nafikiri si sawa. Hichi chama ni chama kinakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu wao CCM wameamua uchaguzi wote tarehe 27. Na wao ndio wanasema tuwaamini. Sisi tulishawaamini tangu mwaka 61. Na hakuna chochote kinachotokea. Vitu vyote wameharibu wao CCM. Wewe ukukuta hapa, sisi tulikuwa tunakaa foleni hapa, tunaweka foleni na CCM. Si ndio? Viwanda vyote wamekula wao CCM. Ni watu utawaamini kwa kitu gani tutawaamini? Hawa watu ni wanafiki, wanasema vitu vya ovyo. Kila kitu wameharibu wao CCM. Viwanda vyote hivi hivi urafiki ni kama tu ndio trailer vya kumalizia. Vya Morogoro wamemaliza, vya Tanga wamemaliza, vya Arusha wamemaliza, kila kitu wamemaliza, Musoma kila kitu, Tanga huko Mwanza kila kitu, viwanda vyote wamemaliza CCM. Na wana sababu zao, watakwambia hii unajua hivi. Wewe ulivichukulia nini hivi viwanda? Kwa nini unang'ang'ania ufanye hivi viwanda? Hawa watoto wamekosa kazi sasa hivi ni kwa sababu hakuna viwanda nchini, si ndio? Sasa hivi tunataka watu wawe na shughuli zao. Serikali imejitia mbele, mimi nitafanya viwanda. Wewe utafanya nini? Wewe huwezi. Dunia nzima watu wanaofanya shughuli zao ndio wenye kutoa ajira, sio serikali. Watu wanaojenga miji yote nchi dunia nzima ni watu wa kawaida, wananchi wa kawaida. Kama serikali inafanya miradi michache tu, utajenga barabara au utajenga nini tena, ni vitu very specific. Lakini hawa CCM walishakataa wananchi wasishiriki kwenye uchumi. Sasa hivi ndio wameshindwa, sasa wanarudi sasa wananchi washiriki uchumi. Sasa basi ninyi acheni mambo hayo. Wakulima, kuna mahali gani wakulima wanashiriki uchumi, serikali inashiriki uchumi? Sasa CCM sasa hivi ndio wanarudi wanasema tutataka sasa tuingie kwenye ukulima. Ukulima mmekishashindwa, mmefanya ukulima wenu ule wa vijiji vya ujamaa na nini. Vijiji viko wapi sasa? Kuna kijiji hata kimoja unaweza kuonyesha mfano? Kijiji gani? Wewe ndio mtu wa sasa hivi. Wewe unaweza umesha kupeleka ukakiona kijiji cha ujamaa? Kiko wapi kijiji cha ujamaa? Au shamba la mtu la kijamaa liko wapi?
Kwa hiyo unataka turudi kama zamani?
Si ndio walivyotaka wao? Ndio walikotaka wao, wakatuchukulia kwamba hivi ndio tutakwenda sawa. Tukakaa sisi tukaangalia, mabwana wanachodai kiko wapi dunia hii? Sasa hivi ndio sasa wanaanza kuona no, sasa jamani tunarudi vile vile. Vile vile. Maduka walikuwa hawataki Wahindi wafanye, watu gani wasifanye. Maduka si wanafanya sasa hivi watu wote free. Ni miaka mingapi tangu mwaka 61 mpaka hivi leo? Unafikiri ni miaka mingapi? Miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo sasa hivi CCM hawana la kutuambia sisi. Ni kama yale yale wanarudia, wanakanyaga hapa, wanakamata hapa. Kwa nini? Na hii nchi ni ya CCM tu hii. Hii nchi imeundwa kwa ajili ya CCM tu.
Tutasemaje kwa ajili ya CCM wakati nchi ya multi-party system?
Multi-party system.
Tumehama kwenye monoparty, tumekuja kwenye multi-party system.
Sisi hii nchi ni multi-party, imeingia mwaka 95. Si ndio?
92.
Mwaka 92 imeingia multi-party 92. Lakini huko nyuma ilikuwa ni chama kimoja, na tukaotoka kule na vyama na chama kimoja kile kile kwenye katiba, hatukubadilisha chochote. Ni chama kimoja. Sasa sisi tunaona kwamba haya mambo Haiwezi kufanyika kama utawachia tu CCM bila kuwaambia. Tukikaa kimya wao wanaona sawa. Tukinyamaza wao wataona sawa. Tukisema wanakasirika, lakini sasa watatufanyaje?
Mheshimiwa Hashim Rungwe, hebu tuambie wewe, kwenye chama chenu kwanza mna mizizi ya kutosha kushiriki chaguzi za serikali ya mitaa?
Ndio. Kwa nini tusiwe na hiyo mizizi?
Iko wapi?
Mizizi ya kawaida si wanadamu tu. Ni wanadamu tu. Tunaweka watu wagombee. Lakini kugombea huko, hata kugombea watapita, na watu hao wanaohesabu kura ni wale wale watu wa CCM.
Wao watu wako wa kutosha mzee?
Watu wapo, watu kwa nini watakuwa hakuna? Mbona siku miaka yote tunashiriki uchaguzi? Kila mwaka tunashiriki uchaguzi. Kwa nini sisi tusiwe hivyo? Mimi nashiriki na vyama vingine vinashiriki. Lakini matumaini yako wapi? Wakitaka kutuondoa watatuondoa wote, wanatuondoa kwa sababu wao ndio wenye kila kitu wameshikilia wao. Au kuna mtu mwingine mle anakaa anaangalia ni mtu gani anaangalia pale? Ni wao ndio wana mamlaka wa Dar es Salaam. Vipi nitakuwa hapa Dar es Salaam? Haiwezekani.
Dar es Salaam ndio inaonekana kwako unacheza sana kwa sababu asilimia kubwa tukiangalia
Mimi mwenyekiti niko Dar es Salaam. Na mwenyekiti yoyote wa vyama vya nchi hii yuko Dar es Salaam.
Mikutano ya kichama hamfanyi.
Mwenyekiti wa CCM yuko wapi? Mwenyekiti wa CCM si yuko Dar es Salaam hii? Sasa wewe unaniuliza mimi, kwa nini unaniuliza?
Mikutano ya kichama hamfanyi.
Mikutano sio lazima.
Mikutano ya hadhara msharuhusiwa na serikali lakini hamfanyi.
Mikutano hatufanyi kwa sababu ya pesa. Mikutano inafanyika bure.
Pesa wape nani sasa? Hao wa CCM pesa wanapewa nani?
Mikutano inafanyika bure, haifanyiki.
Hao wa CCM hela wanapewa na nani?
Pesa wanachukua wao, si wamekalia kila kitu. Kila kitu wamekalia CCM.
Kwa hiyo kama hamna,
Hazina wamekalia CCM. Kodi wamekalia CCM. Kila kitu wamekalia CCM. Ni CCM ndio ya kulaumu.
mmepewa nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara kama chama cha CHAUMMA, kwa nini hamfanyi mikutano ya hadhara?
Yes, sisi hatufanyi mikutano ya hadhara kwa sababu uwezo wetu wa kuzunguka nchi nzima hautoshi.
Kama uwezo hautoshi, mnadhani kwa uchaguzi wa serikali ya mitaa mnaenda kuwaambia nini wananchi?
Tunafanya mikutano ya hadhara. Wananchi wanaelewa kabisa.
Wananchi wapi ambao wanaelewa mheshimiwa?
Wataelewa.
Hatuoni
Kwani wananchi wameandikiwa wapi kwamba hawa watu lazima wapite wafanye mikutano ya hadhara? Hakuna alichoandikiwa hicho hivyo, hakuna kanuni inayosema hivyo. Isipokuwa wananchi wanaelewa kwamba hawa watu bwana watakuja huku mikoani. Ukifikia wakati, sio kila wakati sisi tuzunguke tu. Kwani imekuwa ni kuna kufanya sherehe huko? Ni kuzunguka.
Hawezako ambao wanazunguka maana yake hawafanyi kazi.
Wanazunguka wanapata hela, wanazo pesa. Kama nani? Tuambie, kama chama cha upinzani kipi?
Chama cha upinzani Chadema tumeona wakizunguka wakifanya.
Chadema sawa. Chadema wamepata hela ambazo wao zilikuwa ni haki yao wakapewa na serikali.
KM Online TV.